Mazembe.
Mimi naamini makosa mtu anaweza kujirudia mara mbili. Sisi tumejiandaa mara mbili na advantage ya kushinda na paswa kushangilia. Advantage ya kwanza ya kushinda uwanja nyumbani, advantage ya pili ya kushinda ni jinsi makosa ambayo ya mara kwanza tuliyotumia kule ugenini tusijirudie makosa kama yale. Ndio maana leo nikajikuta nipo na vibe kubwa sana ya kushangilia na nimejiamini na leo lazima nitapata matokeo.
Lakini tukiangalia katika michezo iliyopita ya kimataifa, Yanga hakuonekana kufanya vizuri katika uwanja huu wa nyumbani. Leo unaweza ukatuambia nini leo?
Mimi naamini huwezi kurudia makosa mara mbili. Ni kitu uje siku zote unajifunza kutokana na makosa ambayo unayafanya. Kwa hiyo sisi tumejifunza uwanja wa nyumbani tunatumia vizuri. Ndio maana nakwambia leo nimejiamini na nimejizatiti kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani na nitapata matokeo muhimu pointi 3.
Lakini nilivyokuwa nazunguka zunguka huko nimekutana na baadhi ya matawi walikuwa wanasema leo ikifika dakika ya 80 wote mnatakiwa mgeuke nyuma msiuangalie uwanja. Hii ni kwa sababu gani? Imekaaje? Ni ndo kamati ya ufundi au ndo mnajiongeza kwa namna gani?
Kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Sisi hatunaga kamati ya ufundi. Sisi tunamtegemea Mungu kwanza mbele. Sisi tofauti na wale ambao rudisha basi kinyuma nyuma. Sisi tunamtegemea kwanza Mungu mbele, mengine yote yatafuata. Hiyo ni staili mpya ya kushangilia. Kama jana umeona Raja wale Raja alikuwa chache uwanjani. Lakini jinsi walivyokuwa vibe lao la kushangilia, wakaonekana wao ndio wako wengi kuliko hata wenzetu wa watani wetu. Mshanielewa? Kwa hiyo ni staili yetu sisi tumesema bwana, ikifika dakika hiyo lazima tugeuke tuangalie uwanja, tupe mgongo namna hii. Tunaangalia mashabiki wetu juu. Hiyo ni staili mpya ambayo ya kushangilia. Kama anataka mwingine naye aige. Kuiga inaruhusiwa.
Waswahili wanasemaga ukiona mwenzio kanyolewa nawe tia maji nywele zako. Jana tuliona wale Raja Casablanca walikuwa na mashabiki wachache sana, lakini kiuhalisia wao ndo walishangilia mwanzo mwisho kuliko mashabiki wengine. Na nyinyi hilo mmejipangaje kwenye swala zima la kushangilia na kuipa hamasa timu yenu?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, au tuambie wenzetu wana michezo wenzetu, timu za zetu za Tanzania hapa. Tujifunze kitu kutoka kwa wenzetu. Jana Raja walikuwa wachache lakini wanaonekana wao wako wengi. Wewe wenzetu tayari washakuwa na vibe ya kushangilia, mshanielewa? Sisi tushaelewa, sisi tushazoea kushangilia kwetu sisi. Mchezaji akishika mpira, mchezaji akiwa akipiga chenga ndio akashangilia. Lakini wale wenzetu washajiwekea wao kushangilia kwao, hawaangalii mchezaji kafanya nini, mchezaji ana nini. Kushangilia mwanzo mwisho, hata mpira hawana habari nao. Ndio maana wale sisi wametuzidi kwenye kushangilia. Kwa hiyo inabidi sisi tuige kupitia kwa wao.
Lakini kuna matokeo ya timu inaanzaga kutanguliwa kidogo. Hii inaonaga kwa hapa timu zetu za Tanzania, timu yao ikishatanguliwa huwa wanapoa. Kama jana uliona walianza kushangilia vizuri mashabiki wa timu pinzani wa Simba, lakini baada ya kutanguliwa tu wakawa wamepoa. Na nyinyi leo kama itatokea mtaanza kushambuliwa, jambo gani ambalo unaweza ukawaambia mashabiki wenzio?
Labda mimi washabiki zangu niambie kitu kimoja. Tuige kupita kwa wenzetu. Hii mambo kushangilia Aziz Ki akishika mpira, kushangilia Sure Boy akishika mpira, hebu tuachane naye. Tujitahidini yani. Kila mtu mpira unavyochezwa, tuwe sisi watu wa kushangilia vibe tu mwanzo mwisho. Tubadilike, tuwape hamasa hata wachezaji wetu. Jana kama uliona, sio jana tu, sisi huwa mimi nafuatilia sana mipira, ushanielewa? Mechi za Afrika wanafuatilia sana. Ukiangalia wenzetu Afrika, mtu atakiwa ugenini, wala mashabiki wao wanashangilia kama wao ndio wako nyumbani. Sasa mimi nashangaa sisi mashabiki wetu sisi wa Kitanzania, sisi tunakuwa yuko nyumbani na kwa sisi wanyonge kuliko wao ambao wako nyumbani. Tunapotea, ni kosa. Tujifunze kushangilia kutoka kwa wenzetu.
Lakini leo mnaenda kukutana na timu ambayo kiuhalisia ipo juu kimpira hapa Afrika, lakini ni timu ambayo kwa baada ya miaka hii michache iliyopita hapa ilionekana kuporomoka, lakini wapo katika mkakati wa kujirudisha katika ile kasi yao. Nyinyi mmejiandaaje leo kuweza kuibuka na ushindi katika mechi ya leo?
Sisi muhimu pointi 3, hatuangalie yupo nafasi gani, kaporomoka, yuko wapi, yuko wapi. Sisi hapa muhimu ni kupata pointi 3. Iwe kaporomoka kama anataka kujipanga kama anataka nini, sisi hapa leo nyumbani kupata pointi 3 ndio kitu cha muhimu. Mechi ya kwanza tumepoteza, mechi ya nyumbani ndio mechi ambayo sisi inatutengenezea sisi mazingira gani ambayo tunajiweka. Tukipoteza mechi ya leo tutajiweka katika mazingira magumu. Tujitahidi mechi ya leo sisi tushinde, ili tukae katika nafasi nzuri, tujue tunaelekea wapi. Unajua tukipoteza mechi ya leo tukakaa kama wenzetu. Wenzetu mpaka sasa hivi hawajijui wako wapi, wanatenda au wanarudi. Wala sisi tukipoteza hii ya leo atakuwa kama ya wenzetu. Hii yote kwa watu, naomba dua kwa Mwenyezi Mungu tushinde mechi ya leo nyumbani.
Unawaambiaje wachezaji sasa leo waende wakafanye nini humo uwanjani?
Wachezaji mimi sina la kuambia, wenyewe kwa majukumu yao wanayajua. Wakakifanya nini uwanjani? Nikisema nikirudia nikiongea mimi sawa sawa tunarudisha kama mkanda nyuma. Washaambiwa na viongozi. Kwa hiyo mimi nikiongea na kuhusu wachezaji sasa narudisha mkanda nyuma. Ila wenyewe wanajua majukumu yao na wanajua klabu kubwa wanachezea, wailinde logo yetu ya Yanga.
Kabla mechi haijaanza, hemu wape neno moja watani wako wa jadi, wape neno moja.
Na hapa pole kichwa kuta jana.
Na hapa pole.
Na hapa pole kichwa kuta jana, ila wajue kitu kimoja, mpira sio uchawi na mpira sio maneno. Mpira jiandae na mpira jiandae. Kuanzia kwenye pinchi mpaka nje ya pinchi. Jiandae ndo mpira. Ukiweza pole pole tu Kutembea na visipika njiani, kujifanya wewe mkubwa wakati una ukubwa, kazi bure. Mpira kujipanga, na mpira sio kwenda Dubai, sio mpira kwenda wapi. Mpira tulia kwako hapa, jipange vizuri, ucheze mpira, basi ndio inakuwa hatari kubwa sana.
Kwa hiyo unamaanisha jana kilichosababisha wenzio wafungwe ni kwa sababu walikuwa wana uchawi?
Simba wamevuna kitu walichokipanda kwa siku ya jana. Katika maisha, ukipanda mpilipili utavuna pilipili, ukipanda muembe utavuna muembe, ukipanda mchunga utavuna mchunga. Kwa hiyo Simba kakivuna alichokipanda kwa siku ya jana.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante ndugu yangu.
Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Nuhu, lakini jina ninalotumia kwa mambo ya michezo naitwa Mabonye.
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 Bwana, jina nimelikubali sana hilo. Bwana, leo unaweza kutuambia nini mashabiki wengine wa Young Africans kuhusiana na mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe?
Leo pointi 3 ni muhimu. Pointi 3 ni muhimu.
Kwa hiyo unatuambia leo ni lazima mkashinde mchezo wa leo.
Lazima tushinde.
Lakini tukiangalia timu ya TP Mazembe ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri, imeporomoka hapa miaka miwili mitatu ambayo imepita, lakini wapo katika ile hali ya kuirudisha timu yao ili iweze kurudi kama zamani. Sasa wewe umejiandaje kwenda kuizuia TP Mazembe ambayo iko na hasira ya kurudi pale ambapo ilikuwa?
Maneno ya washabiki wanasema kwamba TP Mazembe kwetu sisi Tanzania ilishafaulu kila kitu, lakini leo TP Mazembe wanakiona cha moto, cha moto leo wanakiona.
Lakini timu ya TP Mazembe ni timu ambayo inatokea Kongo, lakini tukiangalia timu ya klabu ya Young Africans ni timu ambayo inaongozwa na nyota wengi wa Kikongo, lakini na imani kwamba watakuwa wanafahamiana vizuri. Hii imekaaje kwa upande wenu kwamba wachezaji wanaweza wakawa wanawafahamu hawa kina Mayele wakaweza kuwatia kapuni siku ya leo?
Dabi, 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 dabi kama ya Tanzania, kama Simba na Yanga.
Kwa hiyo mechi ya leo mnaizungumzia kama dabi.
Dabi kama ya Tanzania tu, lakini uhakika dabi ilishatokea Tanzania. Simba wakifaulu sana tunawapiga, lakini leo Mazembe, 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 Mazembe.
Mimi nataka nikuulize swali wewe kama mshabiki kuhusiana na swala la ushangiliaji.
Yeah.
Jana tuliona Waarabu walikuja wachache sana, lakini wao ndo waliongoza kwa kushangilia humo uwanjani. Leo mmejipangaje mashabiki wa Yanga kwenda kuonyesha kwamba mnawazidi wa Kongo kwenye swala zima la kushangilia na kuipa hamasa timu yenu?
Ni kweli Waarabu jana wameshangilia, na mimi jana nimeshangilia, na mimi jana nimeshangilia, lakini leo Mazembe hawezi kutoka kamwe, hawezi kutoka, hawezi kutoka. Point anaziacha hapa Tanzania, pointi 3
Kwa hiyo jana wewe ulikuwa timu gani?
jana. Casablanca ni ndugu zetu sisi.
Kwa hiyo wewe Mwarabu.
Mimi ni Mwarabu
Bwana, leo naahidi nini sasa mashabiki wengine wa Young Africans kuhusiana na timu yako?
na waahidi leo Mazembe atoke, anapigwa goli 2.
Hizo goli mbili anafunga nani bwana?
Hata afunge Diala haina shida, ni Yanga hiyo hiyo,
Ili mradi pointi 3.
ili mradi pointi 3, ili mradi tushinde.
Ili mradi mshinde. Bwana, mimi najua staili kubwa ya Yanga ya kushangilia ni kutetema. Mimi nataka nikuone kidogo ukitetema blaza. Mimi naomba nikuache uteteme kidogo blaza, dakika moja.
Anapiga mara 3. Pa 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 pa. Hapo
Bwana, asante sana kwa muda wako.
nashukuru sana.
Bwana, mambo vipi kaka?
Poa vipi brother?
Fresh, mambo anasemaje?
Poa kama kawaida.
Bwana, unaitwa nani hapa?
Bwana anaitwa Askana Hasani.
Askana Hasani.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga, mbona hata jezi huna kaka, unatuangusha.
Cheke brand kabisa, ipo brand.
Lakini jezi ingekuwa ni poa zaidi.
Uhakika kabisa brother.
Kwa sababu leo kuna watu wakikuona wanaweza wakajua TP Mazembe.
Hapana, mshabiki wa ndakindaki ama kindakindaki sana wa Yanga.
Bwana, wewe una neno gani la kuweza kuwaambia watu au mashabiki kuhusiana na timu yako ya Young Africans hasa hususa katika mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe?
Kwanza na waahidi kwanza shushe pressure. Wakishusha pressure nafikiri matokeo yatapatikana, na kocha amekuja naye pale na performance mzuri. Kwa ya uhakika kushinda moja kwa moja. Leo tutafunga magoli 4.
Wewe hauna hofu kwa sababu mnaoenda kucheza nao ni watu wanaotokea Kongo, lakini ukiangalia katika kikosi chako cha Young Africans kinaongozwa na nyota wengi ambao wanatokea kule Kongo, na ukiangalia huwa wanafahamiana na hawa ambao mnaenda kucheza nao leo. Wewe huingii hofu hapo kwamba inawezekana hawa wachezaji wako leo wakati wa kapuni kwa wanafahamika?
Hapo ndo ninapoleta sababu ya kuwa tunashinda goli 4, kwa sababu wachezaji ambao wanacheza nao Ni ambao moja kwa moja tunawafahamu, wanafahamiana moja kwa moja, ndio maana nina uhakika wa kushinda goli hizo 4.
Sasa hapo kuna faida na hasara kwenye kujuana. Inawezekana wewe ukamjua mwenzio ukamtumia vyema, au inawezekana yeye pia anakujua akakutumia vyema. Wewe unaweza ukasemaje hapo?
Mimi nafikiri Nabi amejipanga vizuri. Leo matokeo yapo kabisa. Mashabiki wa Yanga tusiogope kuingia uwanjani, tuingie moja kwa moja na tujaze uwanja. Leo anakufa mtu.
Mmejipangaje katika swala zima la kushangilia? Kwa sababu jana niliona Waarabu walikuja kidogo, lakini wao ndo walishangilia kuliko watu wote pale uwanjani.
Nafikiri tutapita kwa kushangilia kwa sababu sisi tuko wengi na hapa nyumbani. Uhakika kabisa tutashangilia mpaka watu watafurahi, mpaka Simba watajisikia yani kinyonge sana, hii Dar es Salaam haitawanoga kabisa.
Kuna hali huwa inatokeaga katika mchezo, huenda timu ikaanza kutanguliwa kwa goli, lakini mashabiki huwa wanaongeza chachu ya kushangilia ili timu yao iweze kurudisha hilo goli na kuweza kupata goli lingine la ushindi. Lakini ukiangalia kwa timu zetu za Tanzania, timu ambayo ikishatanguliwa tu mashabiki huwa wanakata tamaa kabisa. Wewe umejipangaje leo katika hili?
Mimi naomba wasikate tamaa kwa sababu mpira ni dakika 90. Unaweza ukashinda kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unaweza ukachomoa magoli yote na ukawa wewe mshindi.
Kwa hiyo leo una uhakika wa kutoka na ushindi humo ndani?
Uhakika kabisa wa goli 4.
Goli 4.
Ndio.
Hayo magoli 4 nani anafunga?
Aziz Ki atapiga moja la faulu litaingia kambani. Mayele atafunga mawili na banga la moja la kichwa. Goli 4 zinatimia.
Kwa hiyo wote ni wachezaji wa kigeni ambao leo wanafunga.
Ya, kama kawaida.
Bwana, mimi nataka nikuone ukitetema kidogo bro.
Haina shida mjomba, tutatetema.
Bwana, nashukuru kwa muda wako kaka.
Poa.
Fresh. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo fresh ni aje mwana?
Fresh, mambo yanasema?
Mambo ni ishi ni shega kabisa.
Kwa niaba ya wasio kufahamu, hebu jitambulishe kidogo, nani unaitwa?
Kwa jina naitwa Mansa Dominic Mkali. Natokea maeneo ya Gongo la Mboto. Nimekuja kuangalia mechi Benjamin Mkapa.
Mimi nimekuona umevaa t-shirt nyeusi na ninavyoelewa mimi kwa mechi ya leo t-shirt nyeusi hii inaweza ikakaa upande wa TP Mazembe. Ni kama ungekuwa ni Yanga ningekuona umevaa njano au ya kijani. Wewe unaweza ukaniambiaje?
Swala la jezi ni kweli nimevaa t-shirt nyeusi, ila simaanishi kama ndo TP Mazembe. Kwa sababu Yanga wenyewe wanaitumia jezi nyeusi. Kwa hiyo mimi vile vile ni mwana Yanga.
Kwa hiyo wewe ni mwana Yanga kindaki.
Ni mwana Yanga.
Bwana, una jambo gani la kuizungumzia timu yako ya Yanga siku ya leo?
Jambo la kuzungumzia kwanza ni ushindi kwa Yanga. Nazungumzia Yanga ndio watapata ushindi. Hamna kitu kingine zaidi ya ushindi.
Kwa hiyo una uhakika leo Yanga lazima ikapate ushindi?
Achomoke Mazembe kabisa. Yaani ushindi ndio vile vile tu.
Lakini mnaifahamu Mazembe?
Mazembe naifahamu kwa kiasi kikubwa, lakini ukiangalia performance ya Mazembe miaka hii mitatu imeshuka.
Isije baadaye mkatoka mnalia kama wenzenu.
Hamna, hatuwezi kulia, hatuwezi kulia. Yanga sasa ni brand kubwa.
Brand kubwa.
Ni brand kubwa.
Bwana, mimi nikiangalia mfumo ambao wanacheza TP Mazembe, lakini nikiwaangalia Yanga kwenye swala zima la ulinzi pale, naona kama inawezekana leo ikaleta shida. Tukiangalia mechi mbili tatu ambazo zimepita nyuma hapa, tunaona Yanga wanaruhusu goli sana za mipira ya juu ambazo walikuwa wamefungwa katika mechi mbili tatu zilizopita hapo nyuma. Leo mmejiandaje kwenda kuwazuia TP Mazembe?
Yaani mimi nianze kutangulia kwamba nianze kusema kwamba kwanza tunaingia uwanjani, kwanza tunamheshimu Mazembe. Umeona, sababu ukiangalia timu ambazo zinafanya barani Afrika vizuri, TP Mazembe nao wakiwepo. Umeelewa? Sasa miaka miwili mitatu ndio kidogo wameshuka. Kwa hiyo niseme kwamba tunaingia kwa kumheshimu. Umeona? Na wachezaji wamepata maelekezo na wajue TP Mazembe, umeona? Kwa hiyo tunaenda pale, tunaenda kwa ufahamu, yani kwa thabiti kabisa, ufahamu ule thabiti kabisa.
Wanasemaga kwamba timu ya Young Da Africans katika hii michezo ya kimataifa huwa hawautumii vizuri sana huu uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Wewe kwa siku ya leo unaweza ukawaambiaje mashabiki wenzao?
Kwanza mashabiki ni watu wa hofu. Umeona? Hiyo neno kuanzia sasa hivi naomba tuliondoe. Umeona? Sisi tunaingia leo tunaenda kuchinja mtu, basi tunachukua pointi zetu tatu muhimu.
Kwa hiyo leo tunatetema, hatutetemeshwi.
Tunatetema. Unaona kocha wangu Mayele, maana nimemwahidi leo inabidi anifanyie kazi fresh yani.
Bwana, nashukuru sana bwana.
Haina shida.